Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Waislamu duniani kote tumeingia mwaka 1440 Hijria. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia katika kubadilika kwa miaka hii na mienendo ya miaka kuwa na mazingatio makubwa. Sisi kama umma wa Kiislamu kuingia kwa mwaka 1440 ni jambo ambalo tunatakiwa tujitathmini na kujipanga kama jamii ya Kiislamu kwamba leo Waislamu duniani kote tunahitaji heshima, tunahitaji nguvu ya pamoja. Na sisi kama Watanzania ambao tumeadhimisha sherehe hii ya mwaka mpya wa 1440, tunatakiwa pia tujitathmini juu ya maisha yetu ya kila siku. Kuna kujitathmini juu ya maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini kujitathmini juu ya maendeleo ya Uislamu wetu. Sisi kama Waislamu tunahitaji kumiliki uchumi, tunahitaji elimu, tunahitaji afya bora, lakini pia tunahitaji mahusiano. Wakati tunasherehekea miaka hii ambayo tunatimiza 1440, ni juu yetu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kila eneo. Yale ambayo yalitufanya tusiwe pamoja katika umoja wetu wa Kiislamu, tusifanye pamoja, tusifanikiwe, tunatakiwa tujipange upya kuhakikisha kwamba mwaka wa 1440 unakuwa ni mwaka wa izi kwa Waislamu, ni mwaka ambao wa mafanikio katika sekta zote ambazo umma wa Kiislamu unazihitajia. Jamii ya Kiislamu ni sawa na jamii nyingine yoyote ile, inahitaji maendeleo ya kielimu, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni juu yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu aujalie kuwa ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa kheri, lakini pamoja na kuiombea amani nchi yetu ya Tanzania. Tunashuhudilia viongozi wetu wa kitaifa, wa serikali, viongozi wetu wa kitaifa, wa kidini wanajitahidi kufanya mambo makubwa kwa ajili ya wananchi, na viongozi wetu wa kidini kwa ajili ya Waislamu. Tuwaombee viongozi wetu, kwa sababu viongozi wakinyooka ndipo na sisi waumini pia tutanyooka, au wananchi kwa ujumla tutanyooka. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea viongozi waendelee kusimamia haki, waendelee kusimamia uadilifu ili tuweze kuishi kwa salama na amani. Idhan mimi salamu zangu za mwaka mpya wa 1440 ni kuwataka Waislamu wawe wamoja, Waislamu waache tofauti zao ndogo ndogo, wasimame pamoja ili kuweza kujiletea maendeleo. Hili ndiyo jambo kubwa. Tusameheane, Waislamu wasameheane, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufungue ukurasa mpya kuhakikisha kwamba tunashirikiana bila ya kujali madhahibu zetu, bila ya kujali taasisi zetu, tunafanya kazi kwa pamoja ili kujiletea maendeleo kama Waislamu. Tutakuwa na dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwapeleka Waislamu mbele ya Mola wao wakiwa ni mutafarriqin, wakiwa wametofautiana, wakiwa ni wenye kubughudhiana. Tuwalete Waislamu pamoja, tuwaletee maendeleo Waislamu. Kullu amin wa antum bikhairin, na watakia mwaka wa kheri wa 1440. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.